Ile pain yenye umemake nimefeel. I'll never forgive you for that. Just know it. I'll never forgive you.
Bro, unasikia anasemaje? Unaweza mwambia nini wewe? So, check check check.
Anti yako amegeuka amekuwa be.
Ah, cheki, tulia tulia, acha vita. Bro, Masiri nani?
Masi ndio.
Eh.
Anti yako na umemwambia bebu na kama lini? Kwani anti yako amekuwa be?
Hello, hello, what's up my people? It's Levyne hapa ndani ya Levyne TV kama kawaida. So guys, if you are new here, consider subscribing in the count of 3, 2, 1. Thank you, thank you for subscribing. So guys, leo niko hapa na I'm here for one reason. Kuna loyalty test nilifanyanga, ilikuwa mse fulani alikuwa anaitwanga Willy. So people have been coming to my inbox wakiniuliza, "Levi, Willy, story ya Willy uliachanga nini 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 nini?" Hapana. Sikuachanga, nilionanga like I should do something pia yenye naweza add kwa channel, so I started bringing up the updates, vitu zina trend kwa social media, nikaanza kuleta stories, nikaanza kuleta politics, as in nikaanza kwenda ku go all round kitu inaweza pia watu update. So guys, I'm here today about your story ya Willy. Kuna wenye walikuwa wameulizia, so nimekuja hapa kupasua mbarika. Sijui unataka kupasua mbarika ama nini. As in nimekuja hapa kusema on how it went, na I think this may be the final episode ya Willy. Yeah, cause for now ako poa na Willy nikiwaacha Willy alikuwa hospitali. Alikuwa hospitali, so alimanage kutoka hospitali na akaenda nyumbani. So I wanted to try to cover the episode na yeye, but walikataa, walideny ku cover the episode because Willy alisema eti the thing ndio ilifanya ikamletea hizo mashida zote, ikaleta hizo mashida zote, so he was not able kujiavail kwa camera na tuweze kurecord. So I tried kuongea na yeye, but akasema it's impossible, ama maybe akimake his mind ataweza kujitokeza na tutaweza kuongea. So Willy after kutoka hospitali niliendanga hadi kwao, nikapatana na yeye, nikamwangalia na ilikuwa, I think ilikuwa juzi. Yeah, ilikuwa juzi. So nilienda nikammeet, nikaongea na yeye, nikamwangalia na nilienda nikaona asha recover, ako poa, though kuna some drugs kidogo kidogo anatumia za maumivu juu haja recover ile sana, but sasa ako sawa, ako poa. Then nikamuulizia about the thing on how was it, akaniambia like hataki kuingia into it sana, so akaniambia ingekuwa better like the thing iishe juu kadri tunapozidi kuifuatilia the more inaendelea kuleta mashida. So Willy akasuggest like this thing like ya kufuatilia that episode tuachane nayo juu ikiendelea kuleta inaendelea kuleta mashida, juu nilionanga bro Willy alikuwa kidnapped. After that story ilianza, bro Willy akaweza kushikwa, akaenda akateswa venye aliteswa, but akaweza kutoka na akakuwa poa, akatoka huko na aliachiliwa na wenye walikuwa kidnap na akaweza kutoka. So Willy himself alisuggest like niachane na hii kitu, na hapo mbeleni mnaweza kumbuka there is a guy alikuwa anatusumbua sana, alikuwa anaitwa Simon. That guy alikujanga akaenda missing kidogo juu alikuwa amezoea like your texting every day, kutext simu, kutext nini nini, so I had to change my number pia. Namba nilikuwa natumia kumpigia, I changed it. Namba nilikuwa natumia kumpigia na alikuwa anapenda kucommunicate nayo, nilichange. So sasa niko na another number. So the guy alienda missing, but venye niliambiwa that guy is not around. Is not around. I had like someone sijui alihapea Nairobi after Willy alitoka. Unajua Willy akitoka, he was to say on what to do next, nani ulimfanya hivyo, na aliweza kutoa the list of the people who were involved, na cha kushangaza the guys who were involved ni kutoka kwao around. So there were friends, close friends, close people. Those are the people who were involved in the kidnapping of Willy na kuweza kumjeruhi na akaweza kujipata hospitali. So Willy akasuggest like this thing kuliko ende that far from his heart, amue kusameana like, and Accept kumove on na achane hizo. So ikakuwa hivyo. Then tukikuja kwa Milly, Milly mnakumbuka Milly ndo tulimfanyanga na yeye a lot test wakiwa na yeye at the first episode. So Milly pia for now hawako pamoja, na nijaribu communicate na Milly. Milly hakushika simu yangu. I think maybe alikuwa anaogopa cause Milly himself was involved. After Willy kutoka hospitali na kutaka kujua what happened, tulipata like Milly too was involved in that thing. So Milly pia alijaribu kuavoid. So sijui like kama ni vipi kaliogopa like ataweza kukamatwa ama vipi, but I've tried kumreach simpati. So the other girlfriend mwenye alikuwa Willy, mwenye Milly alipatanga nini kwa simu ya Willy, ndo wako pamoja saa hii, walirudiana. So they decided to stay together to continue the family. Na niwajaribu kuulizia, are they not afraid like Milly may not strike again, ama anaweza wavamia ama vipi? Wakasema like it's okay, it's okay, they'll try their best na wata relocate from sai place wako waende place different, cause kuna mhisani mpoa mwenye alijitolea akaamua kuwasaidia, na that guy mwenye aliamua kuwasaidia alikuwa a lawyer. So akaamua ku relocate from here to a different place yenye hawakutaka nitaje, which I wanted niseme lakini hawakutaka niseme. So Willy na demu wake mgeni, I think mnaweza kuwa mnamjua, mwenye alipatikana kwa simu, was actually the, hata mimi niliona like behavior zake zilikuwa better compared to Milly. So waliamua like wata relocate from here kwao ushago wa go to another place yenye iko far kiasi for their own security. Yeah, wakaamua watoke hivyo. So Milly, I'm trying to reach Milly, I'm trying to reach, sorry, I'm trying to reach Milly but simpati. I think anaogopa, maybe after akiona this episode atapata the courage. Na Willy from his heart deep down aliamua kumforgive na akasema Milly ameweza kuforgive Milly. Milly, so Milly, if you're watching this, Willy alisema amekuforgive na angetaka urafiki endelee, but not a relationship. Okay, it's a relationship but a friendship relationship, not a man woman relationship ya, naelewa, family relationship. So Willy ali accept kuforgive Milly na akasema it's okay, they can be in a friend friend relationship, like they can be talking. Amemsamea na mtu hufanya kosa, mtu hufanya kosa. So as his representative Willy ameniambia Milly amekusamea, like he's okay na amekusamea for everything. But the guy mwenye aliweza kudo all those things still hapatikani, still alihepa, still akaenda. So we are still kujua alienda wapi, na tuliambiwa DCI bado wanamtrack, but tuliambiwa alienda Nairobi, but the DCI wako still kumtrack na watamshika tu. Yeah, so guys, nilikuja hapa leo niwapatie that update, niwaambie like loyalty tests are not over. Nitakuwa nafanya loyalty test pia, si ati nimeacha kufanya loyalty test, no. I'll be doing loyalty test, I will be doing updates na update hapa. Kama hujapitia kuna updates nimeweka hapo. I'll be updating all the new stories from all over the world and in Kenya, kote kote nawapatia. Then kuna celebrity interviews soon, I'll start them. Nilikuwa I've been having a problem kiasi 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 kiasi, but I hope everything itakuwa poa na I'll be doing the celebrity interviews, then I'll be doing the family thing. Mnaelewa ni nini hiyo family thing. I'll be doing the family pranks. I'll be doing everything. Like nitakuwa na consider kila mtu. Kama uko kwa udaku, niko hapa kuwaletea udaku. Kama uko kwa entertainment, niko hapa kuwaletea. Kama ni updates, niko hapa kuletea updates. So kama huja subscribe, tafadhali guza that subscribe button, na kama umesubscribe na hujaguza that bell, kindly guza hiyo bell so that sasa hivi vitu zitakuja ni vitu moto moto, vitu kali kali. So Consider subscribing. Guza subscribe button, guza notification hapo so that the time na post unapata notification hapo, then kumbuka ku like hapo, then comment. So guys, Willy ako poa. Kwenye nilikuwa akiulizia Willy ako poa. Willy is relocating, anatoka huku for his security and a place different. Walirudiana na demu wake mwingine mwenye anaona saa hii ako better kiasi, Milly, wakaachana, but ameamua kuforgive Milly and the people who are involved, though the guy by the name Simon bado anafaa kuletwa juu vitu alifanya si vitu poa, cause he was included hadi kuua mtu, so yeye lazima achukuliwe custody. Si ati unajua kuna vitu zingine unaweza samea mtu, but that hadi kuua mtu, hiyo si kitu ya kusamehewa. So the guy anatafutwa na akipatikana atachukuliwa sheria na mkono wa sheria uta land kwake. So guys, remember to subscribe, kindly subscribe, na kuna episode nimepost hapo. Kwa hujapitia hizo video zingine nimepost hapo, kindly pitia, like, comment na tashukuru. Na pia subscribe. That subscribe is very very important, inani motivate. Juu sasa inaelekea 50K subscribers na kwa 40K subscribers mnanifuatia, mbona nisishukuru? Nasema thanks so so much. Have a nice time. Let's meet on another next episode. Thank you.